Mitandao ya kijamii tunaona kuhusiana wewe na Chino. Hivi tutegemee kukuona unaimba amapiano, Fid?
Chino ashatuma maombi. Uongozi wa Cheusi Dawa ameyapokea na alikuwa anajiuliza kayatuma kwa sababu naibu waziri kaongea vile kuhusu FID Q na amapiano au kayatuma kwa sababu za kiubunifu. Bado wanajadili, lakini hawajachukulia maombi poa kwa sababu Chino ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wamesema kwamba watayazingatia, so soon watatoa majibu.
Kwa hiyo tukutegemee kwenye mapiano.
Uongozi wa Cheusi Dawa utaamua kama niimbe au la, lakini mbona inawezekana kwani amapiano, si nimeona ma DJ sasa wachukua ngoma zangu wana mix na mabiti ya amapiano zinakaa tu vizuri. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba naweza kufanya.
Kuna ambao wanaamini kwamba FID Q akifanya mapiano ni kwamba muziki wake utakuwa umeharibika kabisa, yani umeharibu kile kitu ambacho tayari ulikuwa tayari umeshakitengeneza nyuma. Wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Unajua watu hawaelewi, tunagomea kufanya amapiano sio kwa sababu ni mziki mbaya au mziki ambao haufai au mziki wa kiwaki. Nope. Tunagoma kufanya amapiano kwa sababu tunaogopa kupoteza identity yetu ya mziki wetu wa nyumbani ambao ni Bongo Flava na Bongo Hip Hop. Sijui umeelewa vizuri. Amapiano ni mziki wa South. Kwa tunapokuwa tunaufanya sisi kwa wingi ni kama tunasahau mziki wetu. Kumbuka kwa mfano labda Bongo Flava ilifanikiwa kuwa kubwa kiasi kwamba ina wasanii wengi wa nje ya Tanzania ambao wanafanya Bongo Flava. Kwa mfano Kenya ukienda kuna Otile Brown anafanya Bongo Flava na wengine wengi. Kwa hiyo tunaenda tunapoteza ile element yetu, ndio maana tunapambana kwamba tubaki na sound yetu wenyewe, tusifanye vitu vya watu wengine ikiwepo amapiano na Afrobeat.